Naam. Kwa kiduchu tu niruhusu basi nikapata kuangazia kule ambako niliweza kufika. Nilifika eneo la South C hapa jijini Nairobi. Kumbuka basi ni kwenye pita pita za kwangu. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na South C hapa jijini Nairobi kuna mwanadada mmoja ambaye basi ameajiriwa kazi hapa, ni msichana wa kutoka kule nchini Uganda. Lakini yasemekana kwamba siku ya kisanga hapa South C, dada huyu naye alienda pale ameanika, sijui ameweka nguo za kufua na nini. Jirani naye akakuja pale, akakuja na kiherere yake. Akamwambia, we usishike nguo zangu, we unajua kwamba pahali pa kuanika nguo sijui nimeweka, usishike nguo zangu. Akamwambia, we ni kwani utadu? Akamwambia, oh, hata wewe si Mkenya. Hey, nakwambia huyo mwanadada alimuonyesha hajaumbwa pasipo nguvu. Alimshika akamnyorosha vizuri, alafu akaanza kumnyonga. Hey! Na ananyonga jirani na ameajiriwa kazi. Sasa hivi wacha nisiendelee zaidi, maana ashatiwa mbaroni, amepelekwa, kesi yake itapata kuendelezwa. We kwambia ni madai pale kwamba alimnyonga, lakini basi ameenda kotini mara moja, amesema kwamba ni kweli baadhi ya yale ambayo ameshtakiwa dhidi yake, lakini mengine si kweli. Okay. Msichana kutoka Uganda. Haselefu, haselefu. Naam, nikitoka pale basi nikavuka moja kwa moja nikaenda mpaka kule Embu. Na kule Embu kuna kisa kimoja kilitokea kwamba mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 23 aliamua kuprove point kwamba yeye anaweza kaogelea kwa maji. Na akaonyesha rafiki, akamwambia twende, wakaenda penye maji ipo, akaruka ndani. Aliporuka ndani, anaenda kumwambia mimi najua kuogelea vibaya. Alafu rafiki yake anangojea aone vile jamaa anatokea nje. Akangojea, ai, jamaa atoke, atokelezei. Kidogo kidogo akaanza akapiga kamsa. Baada ya kupiga kamsa akapata jamaa aliaga dunia. So sijui ni kwamba alikuwa anajua alafu something happened, ama ni kweli hakuwa anajua, alikuwa anataka kujinyonga lakini mtu akimuona, sijui. Ai. Ulimwengu na mambo bwana, ulimwengu na mambo. Na nikitoka kule basi niruhusu nivuke mpaka eneo la Bomet kule Chepalungu, Chepalungu kule Bomet, ambapo mwanasiasa mmoja wa hapa, jamaa wa hapa alishangaza mwanasiasa mmoja alipomuomba hela ili hali alidhani alikuwa akimtafuta ampe donge ili amfanyie campaign. Yaani wewe uone politician ametokea kule, Either UDA ama Oka ama Azimio, mmoja wao ametokea kule, amekuita, hey Mandala kuja. Akiniita mimi najua mwanasiasa akiniita hivi ni kupewa pesa. Alafu la ajabu ni kwamba huyo mwanasiasa ananiambia, Mandala, nimespend sana. So kama unaweza pata 50,000 nisaidie, nifanyie campaign. Really? Do you expect that? Mwanasiasa kuombe pesa? Ni eneo la wapi? Kule Chepalungu Bomet, semi kitu. Mwanasiasa anaomba Mkenya wa kawaida pesa afanyie campaign. Haya, ni achacha na hayo. Nikavuka mpaka eneo la nikatoka kule Chepalungu nikaenda mpaka eneo la Bamba, kule Sokoke kule Bamba. Ambapo si kule Bamba imesemekana kwamba waumini wa kanisa moja hapa walipigwa na mshangao mganga mmoja alipofichua kuwa pasta mmoja, pasta in quotes, pasta wao alikuwa mteja wake wa miaka mingi sana. Mganga huyo alimwanika mhubiri huyo akisema amekuwa akimtembelea kisiri kupata hirizi. Yani hapo nimefikia. Hapo nimefikia. Yani si wachungaji wote, huyu tu. Lakini sasa washirika mkisikia ni pasta wenu ameenda huko. Ai, haya, nimeachia pale. Haya, nikavuka mpaka nikarejea kule Embu, nikasema wacha nirejee Embu kidogo, ambapo kizaazaa kilizuka hapa jamaa alipo ni eneo la Machanga kule Embu. Kizaazaa kilizuka hapa ambapo jamaa alipo watimua wakwe zake kwake walipompatia masharti makali ya kuishi na binti yao. Yani mnaleta masharti, the irreducible, inaitwa irreducible minimums. Wanasema hii na hii ndio mkitaka kuishi na msichana wetu lazima mfanye hivi, lazima mfanye hivi, lazima mfanye. Wanasema fanyeni hivi, kanyageni kubwa kubwa. Unapeanaje masharti kwani? Okay. Sawa. Kwani hao ndio wataishi naye ama ni mume wake? Haya. Nimeachia pale. Mwatate mjini, kafika Mwatate mjini ambapo siasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa alitamani dunia ipasuke imeze baada ya mkewe kumrushia maneno makali ya madharau alipomfumania akiwa na yani huyu ni mke wako. Umempata kama si mwaminifu, ako na jamaa mwingine. Na baada ya kumpata, badala ya rudi chini aseme mume wangu pole, pia anaanza kuwa mkali, anakupigia kelele ni kama anataka kuchapa wewe ndio umekosa. Na yeye ndiye amepatikana. Inaitwa defense mechanism. Ukipatikana piga kelele ni kama wewe ndio umekosewa, kumbe wewe ndio umekosewa. Ai, ai. Aya, hao walienda shule ya kujifunza kujidefend, au sio? Anyway, Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Ama kweli ulimwengu na mambo bana. Haya. Anasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Haya, kwenye pita pita za kwangu hapa. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.